Haya, yes, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Anaongea hapa si mwingine, anaongea dalali Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Bana, wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Kwa wale ndugu zangu Waislamu nasema salamu alaikum. Mabibi na mabwana, anaongea hapa si mwingine, anaongea Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Na kuletea nyumba hii hapa kama unavyoiona. Hii nyumba bana ni nyumba yenye kumiliki vyumba vinne vya kulala. Katika vyumba vinne hivyo vya kulala, kumbuka vyumba viwili ni master bedroom. Vyumba viwili ni vyumba vya kawaida. Ina dining room, ina sitting room, ina toilet public, ina jiko moja zuri kabisa, ina store. Nyumba hii inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ni ya Temeke, jimbo ni jimbo la Chamazi. Kutoka Chamazi Magengeni kuja katika hii nyumba, tajiri yangu, ni kama kilomita 1 tu au iza isifike, kama kilomita 1 aiza isifike. Ni nyumba ambayo imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 450. Nyumba hii imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 450. Nyumba hii naileta kwako kwa bajeti ya shilingi milioni 85. Naileta hii nyumba kwako tajiri yangu kwa bajeti ya shilingi milioni 85, milioni 85 na kuletea nyumba hii hapa tajiri. Nyumba imekaa katika mtaa mzuri, mazingira ni mazuri kabisa kama unavyoona. Nyumba hii ipo katika mazingira ni mazuri tajiri kama unavyoona. Kazi ni kwako tajiri. Hayo ni mazingira ya majirani kama unavyoona. Mazingira ya majirani yetu ndo kama hivyo unavyoona. Majirani ni wazuri, nyumba ni nzuri, nyumba imekaa mara pazuri kabisa, nyumba ya kisasa kabisa, nyumba imekaa imejengwa ikajengeka. Nyumba hii imenyoka kama unavyoona tajiri. Tupo mazingira ya nje, kisha baadaye tutaingia zetu ndani ukapate kuona tajiri yangu. Haya yote ni mazingira ya nje kama unavyoona tajiri yangu. Haya ni mazingira ya nje, huku ni uani. Kama unavyoona nyumba imenyoka, nyumba kali sana kwa bajeti ya shilingi milioni 85 pesa za Kitanzania, shilingi milioni 85 pesa za Kitanzania. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 tu pesa za Kitanzania. Njoo ukague nyumba tajiri, ukiwa umependa. Namba zetu za simu ni 0713 96 62 96, 0765 50 70 40, 0787 96 62 96. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Twenzetu ndani. Haya ni mazingira ya ndani. Bana, kama unatumia TikTok nenda pale kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea. Kama unatumia Instagram nenda pale kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea. Kama ni mpenzi wa Facebook nenda pale jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Kama ni mpenzi wa YouTube jina ni moja tu, kaandike pale Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Zitakuja akaunti mbili. Kila akaunti itakayokuja hapo imeandikwa Dalali Hakwea Hakwea. Ingia angalia, zote ni akaunti zangu, zipo vizuri kabisa tajiri. Tunashukuru mwaka 2026 tumeingia vizuri na tumeanza vizuri, tumetoka 2025 tulifanya vizuri. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia matajiri zangu, wateja zangu, asanteni kwa kuendelea kunifuatilia, kwa kuendelea kuniongezea subscriber, kwa kuendelea kuniongezea nani followers. Kama unaona mazingira ni haya, ndani ya fence tunazunguka nyumba. Fatana na mimi tajiri, niazime macho yako, niazime masikio yako, niazime macho yako, niazime masikio yako. Upate kuangalia nyumba vizuri, upate kukagua nyumba vizuri. Tunasimama hapa, tumetokea kule tajiri, tumetokea kule na sasa hivi tunaelekea huku tajiri. Tunazunguka nyumba kisha baadaye tutaingia ndani. Kumbuka bei yetu, bei elekezi kutoka kwa mwenye mali ni milioni 85 tu pesa za Tanzania, milioni 85 tu. Mazungumzo ni baada ya kufika kwenye nyumba, utakapokuwa umekagua nyumba, ukipenda mnafanya mazungumzo na mwenye mali. Tumetokea kule tunaelekea huku. Kumbuka hii nyumba imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa square mita 450. Imekaa kwenye ukubwa kwenye kiwanja square mita 450. Kiwanja chake ni squatter. Kiwanja ni squatter, upimaji shirikishi unaendelea. Sasa tunaingia ndani tajiri, fatana na mimi. Hakwea huyo hapo. Unamwona dalali Hakwea huyo hapo. Hapa ni sitting room.
Hapa ni sitting room kama unavyoona, mazingira yetu yapo hivi. Sitting room yetu ndo hii tajiri. Mazingira ni hivi kama unavyoona. Bahati mbaya tumekuja tumekuta umeme umekatika. Haya ndo mazingira ya sitting room, dining ile kule. Dining yetu ndo hii huko kama unavyoona tajiri. Dining ndo hii. Ukitoka hapa jiko letu ni hili hapa. Hili ndo jiko kama unavyoona. Hili ndio jiko, jiko kubwa kabisa. Mazingira ni mazuri kama unavyoona tajiri. Hii sio nyumba ya kukosa. Milioni 85. Njoo fanye mazungumzo na mwenye mali. Chumba chetu cha kwanza ni hichi, ni hichi hapa. Chumba cha kwanza ni hichi hapa. Hichi hapa tajiri kama unavyoona. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa. Ukiachana na chumba cha kwanza, tunakuja hapa tunakutana na chumba chetu cha pili hichi hapa. Chumba chetu cha pili ambacho ni master. Kama unavyoona chumba chetu cha pili hichi hapa tajiri. Mazingira ni mazuri. Chumba cha pili hichi hapa ambacho ni master. Chumba cha pili. Ukiachana na chumba cha pili tunakuja katika chumba chetu cha tatu, tunapita kona hii hapa. Chumba cha tatu hichi hapa. Hichi ni chumba cha tatu tajiri kama unavyoona. Chumba cha tatu hichi hapa. Ukiachana na chumba cha tatu twende katika chumba cha nne hichi huku tajiri yangu. Chumba cha nne hichi hapa. Chumba chetu cha nne ni hichi hapa tajiri kama unavyoona. Bei ni milioni 85, mazungumzo mezani. Tajiri njoo lete offer. Toilet public ni hii hapa kama unavyoona tajiri. Haya, nenda pale Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube, kanifollow pale jina Dalali Hakwea Hakwea. Nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Goodbye, tukutane siku nyingine. Asanteni.